Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, e bwana, kuna habari ambayo kwa sasa ina trend katika mtandao ama imeweza kuripotiwa kutoka pale Zanzibar kuhusiana na mamba ambaye aliweza kuvuliwa katika bahari au katika maji chumvi, katika maji yenye maji chumvi kutoka baharini pale Zanzibar, Unguja. Umeona? Ah, no, Pemba. Kilichotokea ni kwamba imekuwa ni kitu cha ajabu sana kuweza kupatikana kwa mamba katika maji chumvi, kwa sababu wavuvi walikuwa wameingia kwa ajili ya kuvua samaki majira mchana, lakini by the way waliweza kukutana na mamba katika maji. Hivyo katika kutupa ndoana zao na nyavu zao waliweza kumkamata mamba. Kwa hivyo wakawajitahidi sasa, ikabidi waweze kufanya namna wanavyofanya waweze kumtoa na kumvuta nchi kavu. Hiyo videos unaiona hapo, huyo ni mamba ambaye amevuliwa kutoka katika maji chumvi, maji ya bahari. Kama ilivyozoeleka, inajulikana kwamba mamba kwa kawaida huwa hawezi kuishi kwenye maji chumvi. Siku zote wanaishi katika maji yenye mito, maji ya mito au mabwawa au maziwa. So katika maji chumvi huwa hapatani na mamba, ama maji chumvi huwa siku zote hayawezi kupatana na mamba kwa sababu mamba huwa hayawezi maji chumvi. Sasa kilichotokea haijajulikana ni kitu gani kimeweza kutokea mpaka kiasi mamba kuweza kupatikana katika hayo maji ya bahari hapo mjini Pemba. Imekuwa ni jambo la ajabu na watu wengi wamekuwa wajikuta wamepatwa na mshangao kwa sababu haikutarajiwa na ni jambo ambalo sio la kutegemea kwa mamba kuweza kupatikana katika maji chumvi. Hii imekuwa ni tishio sana kwa sababu sio jambo la kawaida kiukweli. Mamba huwa hawezi kuishi kwenye maji chumvi, sio jambo la kawaida kabisa, lakini labda watafiti na wahusika wa masuala ya utalii, wahusika wa masuala ya wanyama wanaweza wakaja wakatuambia ni kitu gani kimeendelea ama kinaendelea kuhusiana na mamba kuweza kupatikana katika bahari, kupatikana baharini katika maji chumvi. Labda watakapotoa taarifa tutajua ni kitu gani kilitokea, kwa sababu ni ajabu sana kuwahi kuona na sio rahisi na haiwezekana ama ni ngumu, kwa sababu maji chumvi na mamba huwa hayapatani na hawezi kuishi kwenye maji chumvi. Sasa hiyo imekuwaje mpaka kuweza kukaa katika maji chumvi ya bahari? Okay, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.